Zuwena utampata wapi? Unaikumbuka hiyo ngoma? Wakati hiyo ngoma inatoka wewe ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa town, nakumbuka nilikuwa na hustle sana, hangaika na kina Waraga huko. Hatari sana. Behind the scene alikuwa ni Joel. Huyu hapa Zuwena, inakuwaje? Uko poa?
Fresh mambo. I am good.
Tuko vizuri?
Thank you. Mimi ni mzuri, of course.
Za siku. Za siku kwanza.
Mzuri sana, nashukuru Mungu.
Kwanza hongera, umependeza sana bwana Zuwena.
Yeah, asante.
Pendeza sana sana. Nani kakuvalisha leo?
So najiweka mwenyewe so. Mimi mwenyewe ni designer mkubwa sana ila tu sijajiweka wazi tu. Mimi designer moja mkubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Zuwena ndo ngoma ambayo imekufanya ukabadilisha jina lako kutoka kuwa Lea Recho kuja kuwa Zuwena wa Diamond.
Rachel. Yes. Yeah.
Kuna namna watu washaanza kulizoea jina la Zuwena, saa kuiti tena Recho.
Yeah, yani wengi sana wanajua Zuwena, Zuwena, Rachel tena. Hata nyumbani kwetu pia. Shakuwa sana wananizoea tu Zuwena. Sasa kitu gani hivi? Yani Zuwena, Zuwena sio Rachel tena. Ya, sasa huwezi kumwambia mtu niite hivi so lakini sometimes nawaambia bwana mimi naitwa mtu fulani. Ya, pia mimi na mtoto. Ya, kwa hiyo kama mtaani mtu anajua kwa sababu mimi naitwa mama fulani, mtoto wangu mtu fulani anajua jina la mtoto wangu kama kita Zuwena anakuwaga sipendi.
Watu wengi sana wanatamani kujua Zuwena wa Diamond baada ya ile video ya Zuwena ikaenda mjini sana, ikaenda trending pia sana.
Yes.
Zuwena ana maisha gani baada ya ile video pamoja na kukabidhiwa milioni kadhaa? Maisha yake sasa hivi yakoje?
Ya milioni kadhaa. So nataka mimi maisha yangu ni toka zamani, maisha yangu sio mabovu, maisha yangu ya kawaida, lakini yale ambayo binadamu yote anaweza akaishi au binadamu yote anaishi ni maisha ya kawaida tu. Nina nyumba, sikuwa na maisha roko kwa sababu nilikuwa mtu fulani ni maisha fulani ya chini. Sina maisha magumu kiukweli. Ila nashukuru Mungu kukutana na Diamond, amenitoa sehemu fulani ambayo nilikuwa nataka nivuke ile sehemu. Yeye kafanya nitoke, nijulikane na watu wengi, wanajua watu wengi, sasa nafanya kazi na watu wengi wakubwa, kushuti tamthilia na watu wengi wakubwa, wakina Dennis Chiro, si nani, wengi, wasanii wengi walikuwa wanafanya nao kazi, ila kwa sababu ya mtu mmoja ni kwa sababu ya Diamond ile kazi nilifanya Zuwena. So imenipa marafiki wengine wapya ambao wanajua nini wanafanya katika nchi ya Tanzania. Yaani wenye akili, wenye kitu ambacho wanafikiria wafanye kitu gani ili wafike mbali. So nashukuru sana kwa ajili ya Diamond. So nipata marafiki wazuri wenye wa faida kwangu. Yeah.
Last time uliniambia kwamba toka uanze kufahamika kama mtu maarufu Zuwena wa Diamond, pia hata maisha yako ya kila siku yalibadilika, hata utumiaji wa fedha nao ukazidi kupanda. Sasa hivi maisha yakoje kwenye ustaa huo wa Zuwena wa Diamond?
Yeah, unajua ukiwa ni mtu ambaye ushakuwa una kazi nyingi, unajulikana na watu wengi, yaani unajulikana na sehemu nyingi, afu ni mambo kazi zinakuwa ni nyingi pia. Kwa hata matumizi lazima yataongezeka. Kuna safari za kutoka hapa kwenda sehemu fulani, nimeenda hapa, nimeenda hapa. Kwa hiyo mabajeti ambayo nilikuwa natumia 50,000 itaongezeka itakuwa laki. Kwa hiyo bajeti zinaongezeka, matumizi ya pesa yanaongezeka sana. Yes, ni kawaida.
Toka umeingia kwenye ngoma rasmi kwenye music, nakumbuka hata miezi 5 haijafika, si ndio?
Yeah. Yeah, kabisa.
Okay, sawa. Watu washakutambua sasa hivi pia unafanya muziki. Ni support ya kiasi gani ambayo haukutarajia kuipata toka umeingia kwenye game ya music? Sababu najua watu wamekuzoea kama video vixen, alafu unaimba tena huku unaigiza. Support ya aina gani ambayo umeipata toka hapo?
Kwanza nianze kusema support ambayo nimepata, support kwangu mimi ni kubwa sana. So kwanza kwenda studio, kurekodi mziki ni gharama. Sometimes unarekodi kuanzia hata 500,000, milioni 1 na kuendelea huko. Lakini mimi kwangu kutana na marafiki wengi ambao ni maproducers, wanafanya music mizuri. Ya, wamenishika mkono kiukweli, niseme uongo. Mimi studio nyingi siwezi kulipia mimi pesa. Kwa sababu ya mtu huyu mmoja ameniheshimisha. Mimi studio silipi pesa studio.
Kweli? Zile studio session zile pay zile haulipi?
Wananisupport kama mshikaji wao. Bwana njoo fanya kazi hapa, bwana na kazi hapa nimekuandalia beat fulani hapa, njoo angalia itakufaa sio nini. Yaani vitu kama hivyo. Unajua kuishi na watu vizuri, kuongea na watu vizuri. Sio dai unajiona unajua nimefanya kazi na mtu fulani, unavimba. Huwezi jua kesho yako itakuwaje. Kwa mimi nashukuru sana Mungu kwa ukarimu wangu ambao niko nao, ucheshi wangu kuongea na kila mtu, siwezi nikabagua mtu ni nani, sio nikamdharau. Huwezi jua ana kitu gani. Kwa hiyo mimi nyingi sana. Ya, mpaka na shoot mimi video sometime mimi naweza hata nisilipie, nikatoa gharama ndogo tu labda milioni 2 3, gharama ndogo nikatoa kwangu. Kuongea na watu vizuri, kuwa mcheshi, kuwa unaheshimu watu, huwezi huyu mtoto mkubwa, heshimu kila rika. Ile mimi inanipa kitu ambacho mtu anaona da, huyu anaimba huyu. Bwana mimi nataka nikushutie kazi yako. Bwana njoo rekodi studio.
Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa imenipa urahisi sana kwa ajili ya kazi ya Diamond. Hii imenipa mambo mengi, imekuwa sio magumu kama mwanzo ningehangaika sana.
Okay, tuhame huko sasa.
Yes.
Behind the scene, kabla hujaanza kushoot hapa, nimekuuliza kuhusu swala la mahusiano, nikakwambia Zuwena sasa hivi unabusi na nani, ukaniambia hautarajii wala ufikirii kudeti na kijana yoyote kutokana na matukio ambayo tayari ushapigwa, kuna kulelea vijana na nini na kila kitu.
Yeah, of course.
Unazimalizaje zile haja za kimwili za binadamu kama binadamu wa kawaida, kwa sababu unajua kuna sometimes pia mwili unahitaji.
Yeah.
Unazimalizaje hizo haja?
Yeah, ni kweli sometimes mwili ukienda kulala sana sana usiku, mara mchana tunahangaika sana, mara umeenda huko tokea saa 12 umeamka unaweza utaenda hapa, si unaenda na interview sehemu fulani, nenda huku nenda huku.
Eh? Mm. Mm.
Ila ikifika usiku inakuwa ni heka heka kidogo, lakini kwa usiku mrefu ndugu yangu, unaweza hata kutamani kujibaka.
Wanasema usiku mrefu sana. Eh?
Lakini sasa da
Mm. Kwa hiyo unazimaliza vipi zile haja?
sasa inakuwa kwanza nachoka sana. Sijui labda kama nikimaliza miezi mitatu baadaye labda naweza nikawa na hizo nyege za kutisha. Ila kwa sasa ila napambanaga ujue sio poa, lakini hata kuelezea nashindwa unajua eh.
Mm.
Ila kuna muda kweli unakuta ile zile unatamani kuwa na mtu lakini unakuta tu rate muda umeshaenda sana.
Mm.
So siwezi kupigia mtu bana njoo kwangu si nini, siwezi, ujinga huo sinaga. Kwa hiyo navumilia.
Mapenzi yana nafasi gani kwako Zuwena?
Mapenzi kwangu yana nafasi kubwa sana. Lakini natafuta mtu gani ambaye nitakuwa naye atakuwa mtu sahihi kwangu.
Mm.
Ambaye hatakuwa kitonga kibenteni, mimi sina hela kumpa mwanaume.
Mm.
Na mtoto anasoma.
Lakini kuna kipindi ulisema unalelea vijana waje kwako utawalea.
Na nilikuwa nimeongea tu vile lakini nijifurahisha tu nafsi, lakini siwezi kulea mtu. Mimi mtu kwangu akija kwangu ajue nini maana ya mapenzi, ajue nini maana ya maisha. So hata kama mimi kuna sometimes mtu anakosa, hata kwetu unaenda mimi nikakosa au babangu alikuwa anakosaga, au ni maisha ya kawaida. So ila asiwe tu tegemezi kwangu. Mimi natafuta kama anavyotafuta yeye. Kwa hiyo aje mtu ambaye mtafutaji. Amepata sawa. Kakosa mimi ninacho tunatumia, lakini isiwe vile ndio ya hivyo, yani sipendi.
Sometimes unajutia sana kujulikana wakati ukiwa bado hujajipata.
Ya sana.
Kivipi?
Yaani utakuta unajutia kujulikana afu hujajipata. Sometimes unataka utoke sehemu za maana. Ukiangalia mfukoni hauna pesa, hauna hela yote.
Mm.
Na sasa kupanda daladala inakuwa kidogo ni changamoto.
Mm.
Ya, kwa hiyo inakuwa unataka uende sehemu afu huna pesa, unafika sehemu watu wanakuchangia, wewe unaomba si nini, naomba nini. Na mimi sinaga ile roho ya uchoyo. Napenda nikiwa na mtu akiniomba na shida, nimsaidie.
Mm.
Sasa mtu akiwa na shida afu ananiomba mimi pesa basi sijala, mimi naumia sana.
Mm. Mm.
Mtu anaona sasa mtu mbona ana jina kubwa, lakini kwa nini hana hata 2000 kweli?
Mm.
Hana hata 10,000 ya kunipa. Sometimes kweli unakuwa hauna.
Mm. Kwa kuna muda unakosa kabisa hata 100.
Yeah, kwa hiyo unakosa mwanangu. Yaani unakosa dola, lakini unakaa tu unakausha tu kimya nyumbani ukimwomba Mungu na kazi zako nini, unajua baba nitafute bosi wangu hapa, baba meneja wangu nani, bwana sielewi leo sina kitu.
Mm.
Hivyo nazingatia siku imeisha, napata kazi nafanya, naingiza hela za kueleweka, hivyo tunaishi hivyo.
Mm. Mm. Hivi ishakutokea ile situation ambayo kuna mchongo unahitaji, afu una hela labda mfukoni, labda una buku au jero, afu unatakiwa upande daladala ili uende kwenye huo mchongo ukaokote maokoto ya kutosha tu, alafu ikabidi sasa uvae labda vitu vya kujizuia ili usionekane kama unazuia, afu kadandia ukashikilia bomba daladala.
Maisha. Yeah. Yeah. Ah, hiyo noma sana.
Ishakutokea?
Ngoja nishushie kitu kwanza, maana sio poa.
Ehe.
Hiyo ishanitokea.
Mm.
Sio mara kama mara mbili hivi.
Mhm.
Yaani hapa napigiwa simu ya hela na mtu anataka afanye nini?
Mm. Mm.
Nikaona naye, wewe njoo tunakulipa huku huku, haina shida.
Mm. Yeah.
Anaongea simple yani.
Mm.
Wewe unaona tu simple kama unazo vile.
Mm.
Ah, kwa location wapi?
Mm.
Sasa tunafanya nauli vipi?
Mm.
Ah, wewe njoo tu tutazingatia huku huku.
Mm.
Ah.
Akishakuja atazingatia huko huko.
Hapa kashatajia hela ya kueleweka hapo, hela tu ya kueleweka nzuri.
Mm.
Sasa kumwambia hapa nianze kumwambia sina nauli kweli.
Mm.
Lazima utafute mtu hata wa karibu, bwana sikiza bwana kuna issue. Mimi brother yangu, pastor wangu, kakaangu ni mchungaji.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kupiga simu pastor, bwana kuna hii moja mbili tatu, kuna hivi na hivi, wasema kuna issue ya kazi, lakini nitakuwa niende pale, kakaangu ananisikiliza, ananipenda sana.
Mm.
Nikimwambia sasa anazingatia, kisa nyingine huwezi kumpigia kila saa kwambia bwana kuna hii eti nakimbia milioni moja hapo nipe hela ni 5,000.
Mm.
Ah, anaonaga kama usanii. Kakaangu mimi ni kijana sana, kwa hiyo anaona kama usanii fulani hivi.
Mm.
Saa nyingine nachukua tu Bible yangu navaa tu vyangu navaa fresh.
Unavaa baibui.
Yeah, navaa vizuri.
Mm.
Anapanda dada hapo unani hamna kabisa.
Mm. Na watu hawakujui. Da.
Fresh sasa napanda na tulia zangu kimya.
Mm.
No story. Mimi napenda kuwa sana peke yangu sana.
Mm.
Natoka zangu hapa napanda kama ndege ya wapi.
Lakini kuna watu wanaamini una hela ujue. Ni kweli Zuwena una hela hizo au hapo tu maisha yako ya katikati?
Maisha yangu mimi tu ya katikati, sina hata hela hizo. Unaona watu wakuja kuja kwangu mimi sina hela. Tulieni kwenu. Mimi sina hela kusaidia mtu. Sina hela.
Mm.
Maisha yangu tu ni hela kawaida ya katikati tu yani. Najitafuta kabisa, najitafuta.
Mm.
Kwa hiyo wasije kwangu sema tu utakuwa na hela nije nimtunze mtoto wa mtu, hapana. Mama yake yuko akatunza.
Kwa hiyo kumbe Zuwena hujajipata bado.
Nimejipata kidogo, sio kivile. Yeah, of course sio kivile, yani kama kina Diamond ndio wafikie kule bado sana.
Eh.
Na bado sana.
Hivi unazisolve vipi zile simu ambazo unapigiwa na ndugu? Unajua kabisa wewe una hela. Kama nisaidie shilingi 50,000, alafu unajua hauna hela na unaogopa kumwambia kwamba hapa sina hela kwa sababu unajua tayari si ni brand. Wewe unafanyaje kusolve huo msala?
Hiyo mwanangu inakuwa ni shida. Yaani unajua familia wanajua kama huyu fulani katunyima.
Eh.
Watoto anapiga simu. Alo. We, nani Laeli? Unajua Kiswahili letu.
Mm.
Shikamo marhaba, sikia sasa.
Mm.
Hebu nitumie hapo 10,000. Sasa wanakupigia tumia hata 10,000.
Mm.
Hapo wenyewe una hiyo 10,000 unataka ufanye nauli ili kupata hela uko mbele.
Eh.
Da. Inakuwa ngumu kwangu. Saa nyingine naonaga tabu watu nimpe, mimi pende dada niondoke.
Mm. Kuna watu ushagombana nao kisa hivyo wanataka watimizie mahitaji yao, wewe huna ila unaogopa pia kuambia kama huna. Ushagombana nao?
Wengi. Wengi wanaamini nina hela.
Hawaamini kabisa. Mm.
Wanaamini muda wote mimi nitakuwa niko vizuri na hela. Wanaamini mtu akishakuwa msanii na kuonekana kwenye TV au basi tayari una hela.
Mm. Mm.
Hasa katika kabila zetu sisi.
Hiyo ndio sababu ya kufanya kwamba ukae pembeni na mapenzi, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanahitaji kulelewa afu na wewe hauna hela.
Ya hivyo mimi sitaki mambo ya mapenzi, mahusiano, kuombana ombana hela siyapendi.
Mm.
Na mapenzi yakae pembeni kwanza. So nataka nifanye kazi sana, afu sitaki stress.
Mm.
Mimi nikipenda napendaga kweli unajua.
Yeah.
Yaani nikipenda mtoto wa mtu nampenda kweli. Yaani napenda naingiaga mazima.
Mm.
Sasa kama nimeshaingia afu yeye tena mambo ya hela hela tena ni mada kambipi kasema hajapokea hizo vitu mimi sipendi.
Mm.
Kwa bwana hiyo mimi kama mimi nifanye kazi zangu ziende kuliko kuwa na mtu ambaye akaniafu nikarudi nyuma.
Inasemekana unapenda sana vijana, upendi wale wazee wa age go, unapenda vijana fulani mashababi.
Yeah, mi of course napenda vijana kwa kuwa mimi sio mzee, siwezi kuwa na mtu mzee.
Mm.
Hata kama mimi saa nimepita, mimi nina miaka 30.
Mm. Eh?
Kwa hiyo hujasikia au dharau?
Una miaka mingapi?
Au ki mtoto mwenzio?
Una miaka mingapi Zuena? Zuena unasema una miaka mingapi?
Au ndo nimekukosa nisema nimeongea.
Una miaka mingapi?
30.
Ah, kumbe bado mdogo.
Hamna, mimi ni mkubwa sasa nikiwa na kijana wa miaka 20, 25.
Mm.
Ni sawa ambao unajua kijana mdogo labda miaka 25, labda 27, 20 na ngapi, akawa na akili.
Mm.
Unaweza kuwa na mtu wa miaka 50, lakini pia akawa ni mpuuzi.
Mm. Mm. Hana akili.
Yeah. Kwa hiyo sio tusiangalie mtu mkubwa labda huyu mtu ana miaka 50, ana miaka 30, 20, angalia akili ya mtu ikoje.
Mm.
Yeah, hivyo tu.
Ushawahi kulia kisa mapenzi? Yaani umeachwa unalia sasa Zuena. Hii.
Ah, fahamu na sijaifanya hivyo. Siwezi kufanya ujinga wa kiasi hicho.
Mm.
Mpenzi atakuwa na kitu gani? Hebu tajiri sana. Mimi nitalilia pesa.
Mm. Pesa.
Yeah. Niliaga tena miaka 20 huko 18. Sasa hizi miaka 30 naenda 30 na ngapi hapa mimi naanza kulia kwa mapenzi.
Kwa hiyo Zuena tunakuweka kwenye kundi gani katika haya makundi mawili? Mtoto mdogo au age go?
Ah, whatever.
Unakaa wapi? Hapo unakaa wapi katika hizo side mbili, mtoto mdogo au age go?
Inaweza kawa ni age go lakini nikawa bado na akili bado nzuri sana ambayo haina mgando mgando.
Kwa hiyo ni age go sio age go?
Kwa mimi ni age go. Hamna, mimi sio age go bwana. Age go miaka 40 kuendelea. Nikifika 40 hapo utaniambia mimi age go, lakini mimi bado.
Eh.
Sijafika miaka 40 ya serious, sijafika miaka 40.
Mm.
Ila nikifika miaka 40 nitasema hapo sasa hapo. Maana napambana sana, yaani mimi nishavuka miaka 25, nishavuka huko.
Mm.
Kwa napambana sana nifanye kazi zangu kwa wakati sana.
Mm.
Maana muda umeisha.
Mm.
Ndio nasema tuanza kwanza kwenye age go hiyo.
Mm.
Nikifika 40, 45 hata muziki wenyewe naweza nikaanza nikaacha.
Kuna kipindi ulikuwa karibu sana na Sofia Meloa. Mpaka kuna kipindi watu wakawa wana compare kati ya wewe Zuena na Sofia Meloa, mkawa kama ndugu, kila sehemu mnaenda kuna event mbalimbali na nini na kila kitu. Ule karibu wenu umeishia wapi? Hatuoni tena sasa hivi.
Mimi nakuwa na na akili timamu. Mtu ambaye mimi nakuwa na mtu ambaye anajitambua, anajua nini anafanya.
Mm.
Afu akiwa ni msanii, anafanya kazi ya sanaa, mimi atakuwa rafiki yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sofia yeye tu ni mtu ambaye ilitokea tu akapita kwenye video ya nani, ya Harmonize.
Harmonize. Mm.
Ila sanaa haijui.
Mm.
Sio kama naongea na mwingine atasikia, sanaa haijui.
Mm.
Kwa sasa mara nyingi mimi naenda kushoot baba matamshi, naenda kushoot labda tumeenda Tanga kina Tuesday Kiangawa kina Dennis Koja Chiro nani. Kwa mimi nakuwa busy sana na mambo ya kushoot. Sasa yeye vile vitu na yeye ni vitu tofauti.
Mm.
Yeye ni video vixen tu.
Mm.
Yeah, kwa hiyo sasa siwezi kuwa naye muda wote.
Mm.
Yeye ana mambo mengi anafanya mengine, mimi na mambo mengine ya sanaa nafanya.
Kwa hiyo kumbe Zuena na Sofia Meloa ni kama mbingu na ardhi hivi.
Ni mbingu na ardhi sana. So tushakutana hatuendani, ni mbingu na ardhi.
Hamuendani kabisa. Simu zinaita?
Of course.
Mwanao sana.
Sio kivile. Mimi nafanyaga, yeye naweza kuwa mtu rafiki yangu.
Mm.
Ambaye fanya kitu hichi kimoja. Sasa kama yeye yuko na mambo mengine anafanya afu sanaa.
Anafanya mambo gani Sofia Ndaroko?
Yeye sasa sijui kama ni msanii sijui. Mimi kama ni video vixen tu peke yake. Yeah, kwa hiyo tushakutana naye pale.
Umepata ukaribu, umepata nafasi ya kuwa naye karibu kwa muda kadhaa.
Yeah.
Unahisi ni mtu aina gani? Sababu watu wanamtafsiri kwenye mitandao kama binti ambaye anafanya biashara ambazo za kuuza labda mwili. Wewe unatuambiaje? Tuambie.
Ano, mimi hiyo sijajua, ila tu nachojua mimi yeye mambo ya sanaa kuigiza haya. Sijui kama anafanya hivyo vitu sijui. Siwezi mimi maisha yangu kufuatilia mtu afanya nini sinaga huo muda kufuatilia mtu afanya kitu gani. Ya tupiga simu, Sofia uko wapi? Niko sehemu fulani, njoo Sinza sehemu fulani, nikuta pale Sinza ilikuwa ni YT. Tunaandaa tamthilia hapa na ushuti Tanga, hela ipo ya kueleweka. Ile kwa tu hela ya kueleweka na kashuti deki angaa jumba zabu ile pale. Alinipigia simu basi je niwatafute na Sofia. Nikamwambia poa. Nikampigia simu Sofia, Sofia akafika pale, akapewa rieso. Kaangukia pua, hawezi kitu. Hamna kitu, mandazi matupu.
Hawezi kitu.
Hawezi, mandazi matupu. Kwa hiyo hivyo aliishia hivyo, tukapotezana naye hapo basi.
Hivi mziki ni mgumu sana?
Mziki no, mziki sio mgumu.
Mwepesi.
Mziki ni mwepesi ila ni ukijua nini unafanya mziki ni mwepesi. Kama hujui nini unafanya utaona mziki ni mgumu. Yeah.
Kumbe ni mwepesi sana.
Yeah, sio kivyo mziki mwepesi sana. Sio mwepesi kihivyo, lakini mtu ambaye unasema Kiingereza nini knowledge? Kama unajua, yani mziki sio kitu kirahisi wala sio kitu kigumu sana. Ila ukipenda kitu utapambana ujue ufanye kitu gani kizuri.
Hivi Zuwena, elimu yako ulishia kidato cha ngapi?
Mimi niishia tu form 2.
Form 2. Mahesabu si unajuaga juaga lakini yale.
Ya kidogo, sio mbaya sana inshallah, lakini usitake mahesabu.
Hivi 7 mara 9 ngapi?
Saba mara 9,
Tindindi, tindindi, tindindi.
14 au 10 na ngapi?
Zuwena 7 mara 9 ngapi Zuwena?
Au ngapi? Au 14 au 10 na ngapi?
7 mara 9.
Mbona unanichanganya sasa wewe?
7 mara 9.
7 si 7 hizi alafu zile mara 9, hizi 7 zile mara 9. Si ndio?
Ni ngapi 7 mara 9? Kwa umesoma ujue form 2 sio mchezo.
Ah bwana, ngoja kwanza sasa unanipelekesha afu maji hebu 7 hii. Au nihesabu hivi.
7 mara 9. Basi sawa, hiyo hesabu hiyo kubwa sana.
Ni 10 na ngapi? 10 na ngapi?
Ngoja, hiyo kubwa sana. 6 mara 2. 6 mara 2.
16.
6 mara 2 ngapi?
16.
Huyu ni Zuwena wa Diamond, amecheza kwenye video ya Diamond. Zuwena anakwambia 6 mara 2 ni 16.
6 mara 2.
Ameishia elimu ya kidato cha pili sasa.
Basi ni 12.
Ah, hiyo umefanyaje? Umeongeza umepunguza hapo?
Nimeongeza. Ah, nimepunguza tu.
Umeongeza. Kwani 7 mara 9 imekushinda Zuwena?
Bwana mimi sijaicheza bwana, mimi sasa kichwa ina vitu vingi, mimi na mambo mengi nayowaza.
Kwani ni kiasi gani cha pesa ambacho ushawahi kushika kingi sana kwa upande wako?
Milioni 60.
Ulihesabuje?
Milioni 60 kwa sababu hela sio shida. Ah! Mbona unahesabuje?
Sasa unaona 7 mara 9 imekushinda.
Hajanishinda, mimi sitaki kujichosha akili yangu na mambo mengi ya kufikiria.
6 mara 2 pia imekushinda, ukaniambia 16.
Kwani shule ilipeka babako?
Milioni 60 umehesabu kwamba 10,000, 20, 30 mpaka milioni 60.
Eh. Ah ah, nahesabu kwa laki laki.
Ah. Kwa laki laki.
Eh.
Sasa laki laki, kwani laki ni 10,000 ngapi?
Laki 10.
Ah, 10 hiyo ni yes. Unaona kumbe hesabu unaweza.
So mimi naweza kwenye hela hapo, unaweza kuniibia kwenye swala la hela hapo, unaweza kuniibia.
Ni ngumu sana kuibiwa.
Ni ngumu sana kuibiwa mi pesa?
Kwani hujawahi kuibiwa wewe?
Hapana.
Acha bana.
Hapana. Kuhusu hela nitakesha hata nisilale.
Okay, Zuwena, nataka tuongee Kiingereza.
Yes. Okay. Welcome. Welcome.
So, where are you from?
Kijichi.
Kijichi. Okay. Do you have any money on your pocket?
Yeah, of course.
How much?
2 million.
2 million. Wow.
Yes.
That's good. So, you have 2 million.
You.
If you give me, you say you have 2 million. If you give me 4 million, you remain with how much?
Yeah, 4 million.
4 million.
Yeah.
Wow. So you are so bright.
Yes. Nimesoma.
I like your dress.
Thank you.
How does this
Kumbe hujui Kiingereza.
how does it cost?
1 million.
How much?
1 million.
1 million.
Yeah.
Wow. Mara yako mwisho kufanya lini?
Mwezi wa kwanza.
Mwaka huu.
Mm.
Kwa toka mwaka umeanza umefanya mwezi mmoja tu mpaka sasa hivi. Kuna miezi yako minne hujafanya.
Yeah, so niko na kazi nyingi za kufanya.
Uko busy sana.
Yeah, I'm busy.
Hivi mpenzi wako wa mwisho kuwa naye alikuwaje?
Alikuwa anajua sana mapenzi. Niko vizuri.
Kwa mapenzi.
Yeah, sana.
Okay.
Yeah, anajua kufanya vitu vizuri. Afu ana vitu fulani simple, ana vitu vikubwa. Simple sana, so sipendi mtu mwenye maneno makubwa. Yeah.
Unapenda watu wa gym au wale watu ambao wako kawaida tu?
Yeah, watu wa gym sipendi kabisa.
Penda watu wa gym.
Kama wewe hivi napenda.
Ah, simple simple hivi.
Yeah, simple tu.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Ah, tushaongea sana, niongee nini na hivyo. Mimi napenda hivyo kama wewe kijana fulani hivi ambaye anaeleweka. Kijana ambaye sielelia shida kama wewe. Ya hivyo unaleta sehemu tuna enjoy.
Mara yako ya mwisho kutoka kwenda kupati ilikuwa ni lini? Na ilikuwaje?
Nadhani yeah, mwanangu. Mimi unajua sinaga ile kutoka tu out. Yaani kwenda tu kupati tu nini. Bila sababu za kuingiza pesa, hizo mimi tabia hizo sina. Nikienda sehemu ujue naingiza kitu. Kama leo nina show, naenda napata pesa, sipendi kutoka bila sababu za msingi. Nikitoka
Show unalipa shilingi ngapi kwa show? Show moja.
inategemea na show gani na ya wapi. Yeah, so tunaongea. So siwezi kuongea hapa mtu nikawatisha watu wengine. Yeah, mtu ana show ananicheck bana, mimi na show sehemu fulani, niko sehemu fulani bana baa sehemu fulani. Yeah, tunaongea tunakubaliana, nikiona inanilipa tunaenda nafanya. Yeah.
Hela yako kubwa kulipa kwenye show ni shilingi ngapi? Na ilikuwaje, labda ulifanya nini?
Ah, kwanza tuanze kwanza kulipwa kwenye tamthilia ambayo itaanza kuruka soon tu. Tuko mastaa mule, tuko mastaa watupu, mastaa wenzangu kina Dennis, Kojak, Chiro, Kojak yule. Najua Kojak ya matangazo mengi, kashuti matangazo mengi sana kashuti sana. Ya hapo mi sitaki kuongea, unajua kuongea sana vitu vingine inakuwa hasira.
Sawa Zuena, mimi na wewe bana tumalizage story, umepiga story nyingi sana. Watu wanasema kwa nini umeamua kuchagua muziki wa Singeli kwa sababu ngoma zako nyingi unatoa za Singeli.
Yeah.
Kwa nini?
No, mimi sijaamua kuchagua mziki wa singeli. Sija stay humo, yani sijapoa kama ndio nimemaliza, sijamaliza. Mimi nafanya miziki yote. Nafanya mapiano, nafanya bongo flava, so naweza kufanya bongo flava nitafanya. Ila Trump, sio Trump, oh, Trump.
Trap wanasema trap music.
Trap, yeah, trap music mimi nafanya. Yeah, kuna nyimbo ambayo
Hebu tupe trap kidogo bana Zuena.
koja niwape hii ambayo nimefanya na ya kwa ajili ya rafiki yangu, kaka yangu. Kidogo hivi. Nianzie tu, naanzia hapa tu kwa verse. Mbali umenitoa, asante Simba, mziki umeuokoa, asante Simba, utua kwa mkoa, asante Simba, wasonijua wamenijua, asante Simba, Simba.
Joe. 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 Simba. Simba.
Ya, anakwambia bila Simba tembo tusingemfahamu, subiri nipate pesa nikujengee sanamu Simba. Ya, bila Simba Zuena singemfahamu. Ya, asante. Bana, mimi nimekunywa vitu fulani sielewi yani.
Ah.
Lakini tumeenjoy. Sasa sikiliza sasa, nakwambia.
Unyama sana.
Bila Simba tembo tusingemfahamu. Chui la baiti mngetoswa na madem. Chui bila Simba Zuena msingenifahamu. Subiri nipate pesa nikujengee sanamu Simba. Mbali umenitoa, asante Simba, mziki umeuokoa, asante Simba, hatua kwa mkoa.
Simba. Asante Simba. Asante Simba.
Wasonijua wamenijua, asante Simba, Simba.
Asante Simba. Simba.
Yeah, of course, hivyo yani.
Kwani shabiki wa timu gani? Simba Yanga?
Ah, mi Simba.
Ah, okay, nimekuelewa sasa. Oh, ilikuwa ni poa sana.
Lakini Simba ni Diamond Platnumz, so mnyama.
Ah, ah.
Yeah, sio Simba nchi.
Oh, ilikuwa poa sana, nilikuwa kwenye 0 to 100 na Zuena leo tumepiga story nyingi sana. I hope umeelewa jinsi ambavyo ana feel kwenye maisha yake ya kila siku, jinsi ambavyo kwa sasa anasema ana muda mrefu sana hajawa kwenye mahusiano since lini? Since mwezi huu mwezi wa kwanza, eh?
Yeah.
Mwaka huu mwezi wa kwanza. Unyama sana, anaitwa Zuena wa Platinum.
Kwa unanisaidiaje?
Itabidi hiyo jina uje ubadilishe sasa, usijiite tena Zuena wa Platinum.
Yeah, hivi nataka nibadilishe.
Ujiite hata Zuena tu mwenyewe.
Nataka tu nijiite Zuena.
Mambo Zuena wa Diamond achana.
Jamani kweli nataka nibadilishe hili jina, nijiite tu Zuena, nitaishia kwenye Zuena hapo. Hapo. Afa huku mbele niweke nani?
Zuena labda sijui wa nani huko.
Zuena, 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 Zuena baby. Zuena mtamu.
Mtamu. Bye bye.